Sports leo imefanikiwa kutoa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi, huu ukiwa ni ubingwa wao wa nne, na wameifunga Azam FC goli 1-0. Azam FC ndio mabingwa wa kihistoria ya michuano hii, lakini mara baada ya ubingwa huo tukapata nafasi ya kuzungumza na Bernard Morrison, lakini kubwa amezungumza na wapenda mashabiki wa Simba na kutaja kwamba Jonas Mkude ni miongoni mwa watu ambao wanamsaidia kujua Kiswahili maneno mawili matatu.
Jamani wewe unapenda Kiswahili sana.
Si ndio? Mchezo ulikuwaje?
Eh.
Wewe ongea Kiingereza.
Mchezo ulikuwaje?
Fresh, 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 fresh.
Nenda shule, nenda shule, nenda shule jifunze Kiswahili.
Nenda shule wewe.
Siendi, nataka hela. Shule nitaenda nini?
Shilingi ngapi?
Shule.
Hela gani unataka?
Sitaki shule.
Morrison.
Nataka hela, hela tu, hela tu.
Morrison, nani anakufundisha Kiswahili wewe?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Nungu nungu.
Nungu nungu.
Na wewe unajua?
Nungus.
Najua.
Unajua siku hizi?
Ongea basi. Hey. Morrison, talk to Simba fans.
Simba fans nampenda sana. Nawapenda. I love them. I love them so much. I love them so much. They make me happy and I'm very happy here and I'm no, I wanted to tell you something but I'm not going to tell you now.
Okay, tell us.
You must pay money. Then I tell you something that nobody knows.
How much?
Pay you. How much?
How much?
I'm